La tanakidu salatu, haiwezi kufungwa swala illa bitakbirati lihrami bilafdhi, isipokuwa kwa takbira ya kuingia kwenye swala kwa tamko hili Allahu Akbar. Haiwezi kufungika sala isipokuwa kwa kupiga takbirati lihrami kwa tamko ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni Allahu Akbar. Wa hadha madhhabu almalikiyati walhanabila washafiiya. Nenda kwenye kitabu Alkafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 199. Nenda kwenye kitabu Almughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 333. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 4 ukurasa 96. Haya maneno utayapata. Kwa hiyo swala huwezi kuingia katika swala, lazima upige takbiratul ihrami kwa tamko ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar. Na vile vile sharti la takbiratul ihrami huilete hali ya kuwa umesimama, sio kwamba umerukuu. Adalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana idha qama ila salati, alikuwa anaposimama kwa ajili ya kusali, qala, anasema Allahu akbar. Hii ni takbiratul ihram. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa kwa nambari 709. Ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 304. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Sikiliza vizuri sasa hapa, la tatimu salatun li ahadin minan nas, haiwezi kukamilika sala ya mtu yoyote katika watu, hata yatawaddaa, mpaka atawadhe, fayadaa alwudua mawadhiahu, kisha auweke udhu mahala pake. Maana yake atawadhe kama alivyotawadha na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinachofuata baada dhalik, thumma yaqulu, kisha aseme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yani alete takbira ya kuhirimia sala, ya kuingia katika ibada ya sala. Hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 1053. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud, utaipata kwa nambari 857. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, anna al-manqula ani nabii sallallahu alayhi wasallama Allahu akbar, hakika jambo ambalo limenukuliwa limechukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Allahu akbar, takbira ya kukuingiza kwenye swala Allahu akbar. Lam yukhilla bihi huwa wala ahadun min khulafaihi, hakuwahi kujitenga na kauli hiyo ikawa kuna kauli nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama wala makhulafai wake, yani makhalifa ambao wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Hii ndiyo takbiratul ihrami walikuwa wakiingia nayo kwenye ibada ya sala, hawakuwahi kwenda kinyume na takbira hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na makhalifa wake wanne hao, wala ashabihi, wala masahaba zake. Walau kanat salatu, na lau kama ingekuwa hii swala tanaakidu bighairi hadha lafdhi, inafungwa kinyume na tamko hili, kwamba kuna jambo jengine unafaa kulifanya ambalo litakuwa niaba linasimama kwa ajili ya takbiratul ihrami, latarakahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hakika takbira hii Ingeiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam walau maratan wahidatan fi umrihi, walau kwa mara moja tu kwenye umri wake, ingeiacha hiyo takbiratul ihrami. Kwa nini? Libayani ljawazi, ili kuweka wazi na kuonyesha kwamba jambo hilo linafaa. Fahaithu lam yankul ahadun anhu qat, kwa jinsi haikuwahi kunukuliwa kwa mtu yoyote kabisa, annahu adala anhu, basi hakika ya Mtume alifanya usawa na uadilifu, hata faraka dunia, mpaka Mtume akaondoka kwenye hii dunia. Dalla ala anna salata, hii inatupa muongozo na dalili hakika ya sala, la tanakidu bighairihi, huwezi kuifunga swala kwa kupitia kitu chengine. Kama kingekuwepo Mtume sallallahu alayhi wasallam ingetufundisha. Yeye ni mwalimu wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ndio kiigizo chetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama lau mathalan hii takbiratul ihrami kuna tamko jengine ambalo tunaweza kulitamka lituingize kwenye ibada ya swala, basi Mtume ingeliacha tamko hili akalileta hilo tamko jengine ili kuonyesha ya kwamba jamani, msishike hii, kuna nyingine hii inafaa pia itumieni. Lakini hakuwahi kuleta hata jambo jengine kwenye kuingia kwenye swala umri wake wote. Hii ni dalili Mtume alifanya uadilifu katika jambo hili, na hii pia ni dalili ya kwamba hufai kutamka kitu chengine kinyume na takbiratul ihrami ili uingie kwenye swala. Haya maneno ukiyataka, nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 303. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibn al-Qayyim ala Sunani Abi Daud. Haya maneno pia utakwenda kuyapata.